Majina mimi naitwa Hilary Namanje, na katika Jamvi la Jamii hatufichi ukweli, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, bali tunajadili moja kwa moja mambo ambayo yanaikumba jamii yetu, ikiwemo siasa, uchumi, elimu, afya, ajira, vijana, maadili na utamaduni. Jamvi la Jamii sio tu safu ya mazungumzo, bali ni jukwaa la kusema ukweli. Hii ni nafasi yako, hii ni sauti yako. Karibu. Karibu tena mtazamaji mpendwa kwenye kipindi chetu cha Jamvi la Jamii, ikiwa tungali pale pale kwenye mada yetu ya ndoa, lakini leo tunajishughulisha na mambo ya women empowerment. An empowered woman anasaidia ndoa kukua ama kuvunjika. Na kutuongoza kwenye hii mada tunaye bahati sana kuwa na binti ambaye anajishughulisha na mambo hayo ya women empowerment, ambaye atatuongoza katika mambo haya. Amejishughulisha katika kuwasaidia wanarika kupata kujielewa na kujitayarisha katika ndoa zao. Karibu sana kwenye studio zetu.
Mimi naitwa Swabra Omar Swaleh, CEO Swabz Pastries, CEO Swabz Parties and Events. Hii mada ya women empowerment niliipata kwa sababu nilianzia biashara nikiwa na umri mdogo sana. Yeah. Nilianza biashara miaka 10 nyuma and kama msichana mdogo kuanza biashara from scratch si rahisi. So kule kukuza ile biashara kulinikuza pia kiakili and ndio maana leo ikizungumzia hii issue ya women empowerment naona kama imenijenga kwa kiasi kikubwa sana. Yeah, kwa sababu ile biashara unaikuza kuanzia ikianza chini polepole, unaanzisha ile brand yako from scratch. Kitambo uendelee mpaka ufike mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tano, wa 10, uko na ule upeo wa hali ya juu kuendesha hiyo biashara. Sasa kama mwanamke ndio, ama mtoto wa kike, binti wa kike, ndio hapo kwenye hiyo women empowerment inapoingia.
Na umepata msukumo wapi? Maanake katika umri wa miaka 19 kufikiria kuanzisha biashara, mtoto wa kike, hujaingia college, huu msukumo umeutoa wapi? Mambo gani yaliyokusukuma kwa kufanya biashara hii?
Okay, nilikuwa nimefunga shule, alafu nilikuwa tu idle, sina watu walikuwa wamebaniwa zile tuitions, serikali ilikuwa imekata. So katika ile hali ya kuwa niko tu idle, niko tu nyumbani, nikaamua nikatafute kitu cha kufanya. Kusema kweli, kitu zenye zilikuwa available ni saloon na baking na mambo ya kushona. Kwenye kushona mimi yani sina hiyo interest. So na kwenye saloon pia nikawa sina interest. Actually hiyo baking nilifanya kwa sababu napenda kule kubake. Yani huwa nikiona mtu amefanya keki hivi na admire. So I'm like, mi pia nataka nijaribu. So nilikuwa nikifanya kidogo kidogo ile usichanani ule kukua kukua vile na nachukua unga kidogo natengeneza, nasikia mzee kule analalamika, unaniharibia tu vitu vyangu, wafanya experiment nini hivyo hivyo, lakini sikuwa na kufa moyo, nafanya. So kuna siku nikaja nikacome across an advert, kuna msichana alikuwa anafanya baking classes. Nikaenda nikamapproach, nikamuuliza ni ngapi nini, akaniambia. So hapo kama msichana mdogo mwenye hufanyi kazi unasoma, nilikuwa hata sijui nitatoa wapi ile capital, lakini nikasema nitaenda nyumbani tu niongee na babangu nimueleze, nimsikie atasema nini.
Basi nikaenda nikamwelezea. At first hakuwa positive about it. Alikuwa negative, akaniambia "Ah, hapana, focus na kusoma sijui nini." Aliona kama ambaye maybe naweza kushughulika huku nikaacha kusoma. So nikamwambia mi si ati nataka kufanya hii ati ndio iwe, I just want to do it. Kusoma shule zikifunguliwa nitasoma, lakini nataka tu nifanye tu. Sasa utafanya kazi gani? Yani wapoteza pesa bure, na ile idea ya kuwa nataka kuifanya kama biashara, it did not cross our minds kabisa. So nikamlazimisha, nilimlazimisha kama wiki. Then siku hiyo akaona wanisumbua, akaniambia shika hii pesa nusu, akanipa pesa nusu, shika, mwambie mwisho wa mwezi nitamalizia. Sawa sawa. Basi nikaenda, nashukuru in one week's time nikawa nimeanza kucatch up, yani sikuwa yule mwanafunzi wa kusumbua. So nikaanza kucatch up na alikuwa ni kila nikisoma kitu nikifika nyumbani najaribu najaribu. So siku nikifanya exam nilipita. The next week nikasema wacha nianze kufanya, nikafanya tu nikapost kwa status tu, yani kama mwenyewe tu. Kuna mtu tu akani text akaniambia, ah, na mtoto wa ndugu yangu ana birthday, si unifanyie basi, unihesabie utanunua nini na nini, nikupe pesa unifanyie. Nikamwambia sawa, akanipatia pesa nikamfanyia, ikatoka perfect. Akapost kwake, akanipigia simu akaniambia wifi yake ameipenda, anataka order ya cake. That is how I started business. Because nilisema niache pesa, lakini mimi sifanyi hii kitu kama biashara, but nikasema niache pesa no, wacha. Nikamwambia sawa, mwambie pesa fulani. Akaniuliza mara kumi kumi. Hiyo time nakumbuka nilimwambia mwambie 1,000. Unajua kwa msichana wa miaka 19, yani 1,000 pesa nyingi sana eh.
1,000 ni pesa nyingi.
Kaka mwambie 1,000. Alafu nikasema mtu labda mimi nimesema 1,000 hii. Imagine alituma hiyo pesa.
1,000.
Akatuma, nikamfanyia hiyo keki, nakumbuka ilibakia 200. So ile 200 yani nikasikia raha, nikasema hapa nikifanyia tena watu wengine watano nipate 200 200 200 tano ni elfu.
Utakuwa na elfu yako ya
Mbona mi sifanye hii kitu kama biashara hivyo? Sasa ndo nikaanza sasa kuadvertise. Nilivyomfanyia ile keki nikaipost, nikaandika wateja karibuni. And that is how wateja walikaribia.
Wakakaribia. Kwa hivyo unaweza sema iwapo mzee wako angekukatalia hii ndoto ingekufa vile vile.
Yeah, kwa sababu nilikuwa sina mtu mwingine ambaye alikuwa anaweza kuniwezesha kwenye hicho kitu, so angenikatalia na angekataa kunipatia ile capital cause nisingeweza kuendelea, ingekuwa imekufa.
Naam. Nimekusikia ukizungumza mambo ya women empowerment na wanawake. Unafikiri wanawake ambao wako empowered ni rahisi kuweka ndoa kweli?
Inategemea. Sitaki kusema ni rahisi na pia sitaki kusema ni vigumu kwa sababu kunao wanawake kadhaa, sitasema ni wingi, najua ni kidogo, ambao wako empowered, wana biashara zao, wana kazi zao za maana, pengine mshahara wa maana, na pia wana ndoa zao, healthy marriages, wanaelewana na waume zao, hakuna migogoro, hakuna shida, wako japo kidogo.
Naam.
Lakini wanawake wengi saizi sijui shida inatokeanga wapi, lakini unakuta mtu akiwa tu na mshahara kidogo tu, labda pengine amemzidi yule mume kidogo tu, shida inaanzia hapo. Mtu anaanza kiburi, mtu anaanza jeuri, pengine labda mtu kule kazini ni bosi, anataka mpaka akifika nyumbani pia awe bosi, yuwasahau kama yule ni mume wake wa ndoa. Unanielewa?
Naam.
Tatizo tu linakuja hapa. Watoto wa kike wanafaa waelewe kuwa ile empowerment iko kutujenga sisi na sio kuharibu ndoa ama kuharibu jamii, ile setting ya jamii. Manake ndoa ni jamii, community, it's a community setting. So wewe kama mtoto wa kike ambaye uko empowered na uko kwenye ndoa, uhakikishe you have a balance, una balance between ile ndoa yako na work life yako, either work life ama your business life, kwa sababu usipo balance lazima kuna moja itaanguka. Ukiwa una base sana kule kwenye kazini, like wewe ni bosi, ukija nyumbani pia unataka uwe bosi, lazima ile ndoa itaanguka. Na ukisema utabase sana ile ndoa, tuseme bwanako anakuambia oh, hakuna kwenda kazini, oh, hakuna kufanya hivi, kama unafanya biashara usideal sijui na client wanaume, usideal, lazima ile biashara itaanguka. So ni lazima ukiwa uko empowered ujue kubalance vile hivyo vitu viwili.
Kabisa.
Na je, ikiwa mume yuko threatened, huyu mwanamke ambaye yuko empowered atahandle vipi situation kama hiyo? Maanake wanawake wengine shida si yao, shida ni wanaume wanakuwa threatened.
Yeah. Hii ni shida tena kubwa. Sahizi shida kubwa inatuface sisi watoto wa kike ambao wako kwenye ndoa ni hiyo, wanaume wana feel so much threatened. Mtu anaona kama ambaye mimi huyu nikimwacha aende afanye kazi ataanza kiburi ama ataanza jeuri, ama mtu anaona nikimwacha afanye kazi atanipita labda pengine mshahara, unanielewa? Hakuna kitu inauma wanaume kama mtoto wa kike awe ana mshahara mkubwa kumliko. Hiyo tukubali tukatae, inamuumiza kabisa. So I think hapo mwanaume kufeel threatened inakuja hapo kuwa huyu akianza kushika pesa kuniliko mi nitakuwa na sina say kwake, unanielewa? Lakini mwanaume akielewa kuwa we are a team, mimi nikipata na yeye akipata, tukileta pamoja hapa tutajenga nyumba, tutanunua magari, tutafanya, utajua jinsi ya kumhandle yule mke, unanielewa? Akikwambia "I have a business meeting", utamuelewa. Lakini sasa ukiwa wewe una feel threatened, hata akikwambia niko na business meeting, unamwambia hakuna kwenda. Mtoto wa kike amesomeshwa na babake yule, pengine labda yule mzee aliuza shamba, aliuza nyumba, because sote tunajua university education is very expensive. Umemsomesha mtoto wako, alafu ameenda ameolewa, amefika kule, mume yamwambia hakuna kufanya kazi, unanielewa?
Naam.
Ama hakuna kufanya biashara. It's unfair for the child, yani for the girl child. Afadhali yani muwe mmeelewa prior, mumeelewana kuwa mimi sitaki ufanye kazi. Akikwambia amini sawa, sitaki kufanya kazi, then fine. Lakini mambo ya kuwa unamwambia mtu "Ah, mi sina shida", then ukifika kule mambo inakuwa vingine, it's really unfair.
Yule tulikuwa naye hapa mara ya mwisho alitufafanulia vizuri sana, hasa katika misingi ya dini.
Yeah.
Kile mlichosikizana mwenzako pale mwanzo, ukija kupinduka ukasema kivingine baadaye, ile ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Maelewano ya kwanza ni muhimu sana.
Yeah.
Kama ulikubali kwamba ukiingia kwa ndoa waweza fanya kazi, alafu baadaye uanza feel kuwa threat na kusema kwamba huwezi fanya kazi, utakuwa unamkosea sio huyo peke yake, pia unamkosea Allah kwa kufanya jambo kama hilo. Wewe binti mchanga kama wewe una ufasaha mkubwa sana katika mambo ya ndoa na mwenyewe hujaingia kwenye ndoa. Hebu tuelezee, je, ni mambo umejifunza kutoka kwa wazazi wako au umejifunza kutoka wapi? Umetizama wapi?
I'm an open-minded person.
Okay.
Alafu mi nimelelewa kwa setting ya Kiswahili. So huku kwetu Uswahilini, kwanza I learned from my parents, I learned from sisi tumeishi kwenye zile community za kuishi kwa mama mdogo, mama mkubwa, mjomba, shangazi.
Naam.
So I've been seeing people. I have sisters who are married, I have cousins who are married, niko na cousin brothers, niko na nini wako kwenye ndoa. So I'm trying to learn from different people. I just sit and oh, huyu amefanyika hivi, oh, huyu imekuwa hivi. So I combine all those and come with, oh, okay. So kumbe huwa kwenye ndoa ni hivi. Ama huwa kumbe mtu akiwa yuwafanya kazi, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, huwa changamoto zinakuja upande wa huu. Because without, ukishajua shida pale zilipo, ndo utajua tunaanza kutatulia wapi. Lakini siku hizi nasikia sana hiyo issue ya kusema kuwa ati kuna sijui contract, watu sijui wanaziita contract marriages, I don't know, eti mnaandikishiana kuwa let's say for example mimi nataka nifanye kazi, so ukifika kwenye ile ndoa ukikatazwa kufanya kazi ndoa imevunjika ama huwa vipi? I've never understood those contract marriages, lakini mi I don't think kama dini inaruhusu kitu kama hiyo. Because me what I know is Kiislamu yule mume akikwambia kitu ni final. Kunayo ile possibility ya kukaa na kumweleza na kuelewana, lakini yule mume amepewa daraja kubwa zaidi kuliko yule mtoto wa kike. Lakini hapo kwa kusema yani tunaandikishiana hiyo, nadhani yale mambo ya sasa, mambo ya kizungu, maybe watu wanafanya hivyo, but because I overheard somebody, kuna msichana mwingine alisema yeye anataka akiolewa waandikishane contract na bwanake kwa ukioa mke mwingine hii ndoa iko null and void, yani ndoa imevunjika. But kwenye dini sijawahi sikia kitu kama hiyo, umenielewa?
Na wale wakaandikishana.
Anasema yani anataka kufanya hivyo, so I don't know kama it's possible or not, because mimi kwenye dini sijawahi kusikia kuwa yani kuna maagano kama hayo ama maelo.
Oh, okay.
Lakini siku hizi unajua kuna vitu vingi vinakama hapo, watu ni wazungu, tumevurugwa.
Tumevurugwa, mila zetu zimevurugwa. Now, kama tulivyosema kwamba wanawake ambao wako empowered wanaume wana feel threatened.
Yeah.
Do you find it unaipata shida kupata mchumba ama unaona kwamba itakuwa ni tatizo wewe kuja kupata mchumba kwa sababu nakuona uko very empowered, unajielewa, unajifahamu? Waona? Yeah.
Ah, jamani, kwa nini iwe shida? Haiwezi kuwa shida. Actually, mimi kuolewa si ati ni shida, ni ile tu naweza sema mimi mwenyewe ndio nachagua, sio kuwa sitaki. Nikitaka hata kesho nitawaalika harusi, lakini kuna vitu natafuta, kuna vitu nachagua.
Naam, naam, naam.
Ndiyo mume mwema yuatoka kwa Mungu, lakini pia we pia lazima uangalie huyu mtu tunaendana ama hatuendani. Huyu mtu mimi saizi niko hapa, let's say niko step ya 4, natarajia kufika step ya 10. Huyu mtu atanisaidia mimi kufika malengo yangu, ama atakuja kwa maisha yangu anirudishe nyuma kiasi kwamba pale nilikuwa nisiwe naweza onekana tena? Nanielewa? Kwa sababu kuna mwanamume ama mwanamke mnaweza kuoana na yeye na penye ulipo let's say saizi wewe ni milionea, ukioa tu in 2 years time ukajikuta umekuwa bilionea, umenielewa? 'Cause the woman that you have maybe anakusaidia kwenye mawazo, kwenye nini. Your partner, yani your partner means a lot. Ukituonyesha tu huyu ndo bwanangu, huyu ndo mume wangu, huyu ndo mke wangu, we can know that hawa penye tunaweza gauge tukasema hawa wanaweza fika hapa. Because kuna mwanaume maybe atakuja kwangu mimi, labda mtu aje niambie I'm interested, nataka kuoa, niyo I say yes, alafu nimwambie tu mimi niko na idea ya biashara ya inahitaji capital kiasi fulani.
Naam.
Mwanamume mwenye ako na akili ni aniulize, okay, capital inahitajika ni ngapi? Hapa capital tukitoa tutakuwa tutapata profit ya ngapi? Hapa hii biashara tutaiendesha vipi? Itakuwa located wapi? Huyo ndo sasa mwanamume ambaye mimi namtaka. Lakini mambo ya kutafuta, kuna mtu unaweza mpata na yeye unamwambia kabisa hapa mi nataka tufanye biashara, nakwambia kama wataka fanya. Unajua sasa huyo mimi hatanisaidia, atanirudisha nyuma at some point, because I need somebody akili yangu penye imefika anisukume nifike mbele zaidi. Lakini sasa mtu kama atakuwa yaniacha tu, wewe uko hapo kwenye maisha yangu, but I keep using my own brain, why are you even there in the first?
Kabisa. Lazima msaidiane. Yes.
Hauna haja ya kuwa hapo. Ni either you are making me better or you are not there at all. So kama you want to be in my life, at least uwe na mchango kwenye maisha yangu. Si lazima mchango uwe financial, lakini yani ile tu mawazo, mimi niko na idea fulani, uniambia ah, fanya hivi, fanya hivi, hii itaenda through, na tukijaribu kweli inakuwa. Lakini yule mwanaume mwenye anakuambia ah, usifanye nayo hiyo biashara, nani atanunua vitu vyako? Tutafika wapi? Hayo magari yenye watu wanaendesha huko, sisi tutaendesha lini?
Na kuona uko mstari wa mbele sana katika uwezeshaji kwa wanawake. Je, mna mipango pia ya kuhusisha boy child? Kwa sababu msipomtayarisha huyu boy child ni ngumu sana huyu mwanamke kuwa empowered, kuwa na amani.
Na ni ukweli, I think siku hizi huyu mtoto wa kike amepewa kipaumbele sana mpaka huyu mtoto wa kiume ni kama amesahauliwa.
Naam.
Hata ukiangalia kwenye hizi mental health issues, watu wanasema mental health, mental health, lakini wana base sana na mtoto wa kike, wakati saizi ukiangalia mtoto wa kiume ndo anaumia zaidi. Unakuta ile mental health ya watoto wa kiume imedeteriorate kabisa kabisa. So I think as much as we are basing on women empowerment, it's high time pia hawa men wakuwe empowered. Kwa sasa sisi tuko empowered, kisha wale wanaume tumewacha kule nyuma, tumewaachia nani? Kwa saizi tuseme tu ile ukweli, ukitoka huku nje wanawake ndo wana drive magari mazuri, wanawake ndo wananunua mashamba, wanawake utakuta jijumba pale limeporomoshwa, ukiulizwa utaambiwa "Ah, lile sijui mwanamke fulani."
Kabisa.
So hawa wanaume wetu, I think it's high time we also need men empowerment, we also need men's conferences. Wao pia waelimishwe jinsi ya kuishi na hawa empowered women. Hakuna kitu kigumu kama wewe kama mtoto wa kike uko empowered, wewe kama mtoto wa kike unajielewa, alafu unaenda unaolewa na mtu ambaye hajielewi, ama unaenda unaolewa na mtu ambaye yuko yuko tu, hataki kujituma, hataki kutumia akili. Hiyo kitu Itakurudisha nyuma big time, kwa sababu sasa setting yetu ya Mombasa, let's say for example, watoto wengi wa kiume hawataki kujituma.
Naam.
Sawa, anajua kuna changamoto za kupata kazi na nini, lakini kuna mtoto mwingine anajua mimi labda sipati kazi kwenye kampuni makubwa makubwa ama nini, lakini anaweza jituma, maybe akafungua duka lake labda cyber ama nini, unanielewa? Mtu kama huyo yuko promising, hata kama maybe let's say sahii kipato chake ni kidogo, in 2 years time huyu mtu tutaweza kumuona mbali sana. Ataanza na duka la cyber, kesho na kesho kutwa atafungua duka la kuuza ma TV, unanielewa? Mtu huyu at least unaweza sema huyu mimi nikiengage naye ako na akili na mimi hizi akili zetu tukizichanganya tutafika mbali. Lakini ukisema utapata mtu ambaye yeye yuafikiria saa 10 aende akakae maskani, waende wakapige stori na watu maskani mpaka asubuhi ndo arudi nyumbani, mamake aanze kumuuliza mamake, "Mama, amri yangu yako wapi?" Tutafika wapi? It's high time wanaume pia wakuwe empowered, waeleze kwanza saizi education imepewa kipaumbele kwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume amesahauliwa. Wakati hii education mtoto wa kiume pia anafaa asomeshwe, apelekwe hizi ma training school manini manini, wote wakuwe na haki sawa, isiwe tu huyu mmoja ndo amepewa kipaumbele sana, huyu mwingine amesahauliwa.
Now, ni changamoto zipi ambazo umepitia kama mtoto wa kike katika hali ya kujenga Swabz Pastry? Utapata kwamba umeianza kabla uingie chuo kikuu. Jamii ilikuchukulia vipi?
I think kwanza nashukuru mimi jamii ilinipokea vizuri kwa sababu I think waliniona ni mtoto mdogo ambaye nilikuwa mpambanaji na mchapakazi. So most people walini trust na kazi zao kwa sababu nilionyesha ule uthubutu, umenielewa? So naweza sema pia kule kuwa mdogo na kuanza biashara nikiwa na miaka midogo imenisaidia sana, imenisaidia kupata ile following kubwa, umenielewa?
Naam, na naona katika kusherehekea miaka 10 ya Swabz Pastry umeweka mstari wa mbele kwa empower wanawake zaidi. Hebu tuelezee unapanga nini katika hizo sherehe za miaka 10 ya Swabz Pastry?
Okay, mimi nilianza Swabz Pastries September 2016. So hapa mpaka event yetu iko September 2026. So ni miaka 10 toka nianze Swabz Pastries.
Naam.
Na nikasema kwenye kusherekea sitaki nijichukue mimi mwenyewe ati niende mahali hoteli nzuri nikajitreat. Nikasema since mimi nilianza from scratch nikiwa mdogo, najua huko nje kuna watoto wengine wingi wa kike ambao wanataka maybe kuanza biashara ama wanataka kusoma lakini hawajui wataanzia wapi, ama pengine mtu hana ile motivation. Ehe. So nikasema katika kusherehekea miaka 10 nataka kumotivate hawa wasichana wadogo. Mimi I don't want to deal with hawa wakubwa wakubwa, sijui wenye wako tayari wanafanya kazi nini, no. Mimi I'm looking at hawa dada zetu wadogo wenye saizi wako 19 years, 20, way down 24, 25, wenye hawajafika 30. Mtu mwenye yuko nyumbani, maybe for example amemaliza shule, labda alianguka mtihani and hana hope za kuenda university, so anaona maisha ndo hapo yamemfikisha, anasubiri tu mume atokezee tu aolewe. I'm here to tell you that unaweza kuanza polepole, unaweza kugather mtaji mdogo, ukaenda ukajifundisha kushona, saluni, kusuka, kusonga. Unaweza hata kuitisha pengine labda unaweza order handbags maybe huko Nairobi, Eastleigh, wapi. Si lazima uanze na mtaji mkubwa, sijui laki malaki manini. Unaweza kuanza with as low as 10,000 shillings. Changa polepole, ukishafikisha pesa yako nenda agizia mzigo wako, uza polepole, uza kwa majirani, uza kwa ndugu, rafiki. That is how unakuza ile brand yako, na usiwahi kuogopa ukasema nani atanunua vitu vyangu. Mbele ya Mungu hakuna kubwa. Watu wanaanza hivyo hivyo polepole. So wewe kama mtoto wa kike mwenye uko nyumbani na unaniangalia saizi na unanisikia, usiogope, anza hapo ulipo. Kama unaona mimi labda uwezo wangu ni 5,000, hizo 5,000 zako nenda katafute mtu ambaye anafanya classes za saloon ambao ni 5000, nenda join, jifundishe pole pole, anza kupamba watu huko nyumbani, majirani nini, Polepole utakuja utajulikana. I know so many people ambao walianza polepole hivyo hivyo, mimi being one of them. I have a lot of people ambao wameanza kama tu mchezo mchezo tu hivyo, wakaenda wakajifundisha, and right now they are big hairdressers, right now they are big bakers, right now they are big drivers, yani so many people. So usife moyo, usikate tamaa, hata kama hujapita vizuri. Maybe for example umepita vizuri lakini hauna funds za kujisomesha zaidi, kuna mabursaries, kuna nini. Usikae tu nyumbani, tafuta tu msaada ili nini, uangalie kesho yako, and I promise you it will be worth it. One day utakuja ukae kama hivi mimi siku moja useme, "Hey, ilikuwa ngumu lakini alhamdulillah I made it." So kucelebrate hiyo miaka 10, nikasema I don't want to celebrate it on my own. Ningetaka ningeamua nikasema nitamchukua mamangu, nitamchukua dadangu, nitoke tuende mahali tu enjoy story ishe, lakini nikasema I want to share this day with women, with fellow women, fellow ladies, the girl child. Because me being a girl child, I just want sisi kama the girl child gender tusonge tukiwa pamoja. There is no competition. Kwa sababu wewe ukiwa ni a big hairdresser na mimi ni a big hairdresser, kesho tutakuja to form a group of hairdressers in Mombasa. Umenielewa? Ukiwa peke yako you cannot make something big out of yourself. So this is what I want. Nimepanga kwenye hiyo siku kuwe na watu wenye watakuja kutuongelesha kuhusu women empowerment. Kutakuja na watu ambao ni wakubwa wakubwa serikalini, kutakuja na watu ambao wame make it in life, business wise, business tycoons wakubwa wakubwa, kutakuwa na big, big doctors wenye wako na wadhifa kubwa kubwa huko mahospitali makubwa, kutakuwa na lawyers, kutakuwa so many people. Alafu tuta network watu wenye wanabiashara, tutakutana, tutageuza maneno mawili matatu, tutajua penye tunasaidiana. Kutakuwa na question and answers, kutakuwa na gift sessions, tutapeana zawadi kwa wenye watajibu maswali correctly, kutakuwa na games, entertainment, food, hiyo itakosa kwa sababu yeah, hatuwezi kwenda mahali tukae hiyo time yote alafu tusile. So it will be a good day. I promise it will be worth it. So njooni, njooni kwa wingi, muje tu celebrate. Tutafungua mpaka hata vikundi vyetu vya wasichana ama wakina mama wenye wanataka, yani tuwe tunakusanyana pamoja, tusaidiane, hapa nitafanya nini, hapa nitafanya vipi, kwa sababu kuna msichana mwingine ameketi labda hana dada, hana auntie, yani ni yeye tu, pengine labda kwao yeye ndo labda ndo firstborn ama ndo mtoto peke yake, hana mtu wa kumuuliza advice. Tuko hapa, mje mtufate siku hiyo hiyo siku, kadi zetu ziko kwa wingi, mkikuja pia mtazipata. So yeah, hivyo.
Sasa tutarajia nini kwa Swabz Pastry miaka 10 inayofuata?
Miaka 10 inayofuata. Okay. Personally kama Swabz Pastries, by the way, hii Swabz Pastries nilivyoianza, nilivyofika mwaka wa 6 nikazalisha Swabz Parties and Events. Hiyo pia ni it's my brand. Ilitokana na hii Swabz Pastries 'cause ile savings nilitoa huku nikaanzia hii biashara ya events. And nashukuru Swabz Parties and Events inafanya vizuri zaidi kuliko Swabz Pastries.
Swabz Pastry.
So yes, zinasaidiana.
Lakini zina compensate each other.
So 10 years to come, naiona Swabz Pastries ikiwa mbali, and Swabz as a brand najiona nikikuwa mbali. Mungu akijalia, nataka nifungue my own brand ya all under one roof where tutaweka kama ni clothing line, kama ni hiyo bakery, kama ni mambo ya events, kama nini. So I have so many plans, lakini Mungu akipenda, Mungu atafungua zaidi, tutajua huko mbele venye kutakuwa.
Now, pengine kwa kijana wa kiume ambaye ana plan kuoa lakini anaogopa, ana empowered girl, ungempatia mawaidha gani?
Oh my.
Nataka uzungumze kwa niaba ya empowered girls ambao pia nao wanashindwa kupata kile ambacho wanachotaka kwa sababu wanaogopewa.
Mbona kama unaniattack sana mzee wangu?
Wajua hapa tunazungumzia mada ya ndoa.
We, ni ukweli, ni ukweli by the way, wanawake wenye wako empowered huwa wanaogopewa na wanaume, si uongo. Ni ukweli, mtu anafikiria anasema, "Ah, yule nikimfuata namwazia wapi yule?"
No, ehe,
Pengine labda alikuona, labda siku moja ulipita akakuangalia akaona, "Ah, yule nilimwona mahali ampaki gari kali, ama nilimwona mahali maybe amesimamia mafundi mahali, nitamwazia wapi?" Lakini mimi I believe ndoa ni kuhusu maelewano. Nyinyi wawili vile ambavyo mtakaa mkaelewana. Inaweza kuwa yule mke ana kipato kikubwa, wewe hauna, kama mume kipato chako ni kidogo, lakini mkaelewana mpaka kule nje watu wasijue nani ni nani ama nani anaendesha ile familia, unanielewa?
Kabisa, kabisa.
So mimi I think watoto wa kiume wasiogope. Wao ukiona kuna mahali mtu amemark, wewe nenda kajaribu bahati yako, huwezi jua maybe bahati ukiambiwa haiwezekani ama nini, utashukuru Mungu, lakini it's not bad to try.
Ujue ulijaribu.
Unaweza unajua ulijaribu kuliko sema yule msichana huwa namuona na muadmire, lakini hakuna mtu ambaye tuseme labda ni mtu amekuwa empowered basi ana maringo na ana ujeuri ama nini. Okay, kunao wale kidogo ambao wako hivyo, wana maringo na madharau wakishaanza kushika pesa, lakini si kila mtu. So watoto wa kiume pia wasitulabel hivyo vibaya, kwa sababu najua most guys huko nje wanasema kuwa wasichana ambao wanafanya kazi, wasichana ambao wana mabiashara, wenye wanajielewa, wana maringo na madharau, hawaapproachiki. No, approach tu mtu, huwezi jua pengine Mungu amekupangia nini. Kama ni riziki yako itaingia na kama si riziki yako basi yule mtoto wa kike atapata ilo riziki yake, na wewe kama mtoto wa kiume utapata ilo riziki yako. Lakini sisi wenye tuko empowered, najiingiza hapo maanake najijua kwenye watu wa empowerment frontline, mimi ni ndo chair lady. Yeah. Tuko positive about marriage. Hatuna views mbaya when it comes to marriage. Okay, najiongelelea personally, I am positive about marriage. Niliwahi kufanya interview na Swahili Pot FM and I said the same thing. See, I'm not against marriage kwa sababu sisi tulizaliwa and lazima pia sisi tulete wengine duniani, and marriage is a community thing. We found it there. Wazazi wetu walikuwa wanafanya, so sisi tunaendeleza tu.
Kabisa.
Time ikifika, kuna malengo mtu umejiwekea, mimi nataka kufanya kitu fulani na fulani, then niolewe. Time ikifika, nitaolewa, mtaona. Si ati nasema sitaki kuolewa. Hakuna mahali mimi by the way nishawahi sema kuwa sitaki kuolewa, no. And I advise watoto wa kike wenye wako empowered, ukishasoma, ukishapata kazi, olewa. Heshima ya mtoto wa kike iko kwenye ndoa.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kwa kumalizia malizia, umezungumzia kwamba kuna kadi za sherehe ya miaka 10. Kuna watu pale nje wangependa kuhudhuria, kuna wanadada wangependa kupata ufahamu na maelezo zaidi kutoka kwenu, watakupata wapi? Kuna wale pengine wengine wale wangepata kupata huduma zako, wanakupata vipi?
Kadi zetu, kwanza tuko na kadi tatu. Kuna regular, kuna VIP na VVIP. Mwenye anataka kadi za event, mwenye anataka kadi za event anitafute mimi kama mimi. Ukienda social media kokote, TikTok, Instagram, Facebook, mahali kokote uandike Swabz Pastries ama Swabz Parties and Events, utanipata, na namba zangu za simu ziko huko. So unaweza ukanipigia, delivery nitakuletea popote. Kadi ziko karibu na kuisha, ziko chache. Wanawake tumeamua hiyo siku ni yetu, so mufanye mkuje mchukue kadi. I promise it will be worth it. It will be a good day. Kwa sababu tumewaandalia vitu vizuri. So hapa mpaka Septemba, Mungu akitujalia, bado siku zipo, lakini ndio tunajitayarisha tayarisha. And sponsors wenye wanataka kutusponsor, don't hesitate to contact me. You can DM me from my all social media handles, Swabz Pastries ama Swabz Parties and Events, ama munipigie simu, namba zangu pia ziko huko social media kote. You can call me anytime. So far we have a good number of sponsors, alhamdulillah, nashukuru. So I think tukipata sponsors zaidi it will be more good.
Asante sana kwa mgeni wetu, ni Binti mdogo lakini mwenye busara ya mtu mzima.
Umenizeesha.
Busara ulionayo haikuzeeshi, lakini mawazo yako ni mawazo kuntu, mawazo ambayo yanaweza kuwasaidia hasa vijana wale ambao wanafikiria kwamba kuwa empowered ni makosa. Si makosa kwa mtoto wa kike. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena, asanteni.